Dada huyu ni miongoni mwa wanafamilia ambao Sauti ya Uponyaji imewatembelea. Yako mambo mengi ambayo Mungu amemtendea na mazungumzo yako hivi.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Vaileth Chuwa.
Vaileth Chuwa.
Ndio.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa Kibosho.
Kibosho.
Ndio.
Kibosho ndo nyumbani, lakini kwa sasa upo hapa Iringa.
Ndio. Ndio.
Violet, sisi tumeona vyema leo tufike hapa nyumbani ili tuweze kuzungumza na wewe, maanake mara kadhaa nimekuwa nikikuona pale viwanja vya Sauti ya Uponyaji, lakini tukaona leo vyema tufike hapa sasa ili tuweze kuzungumza. Sijajua Violet, kwa mara ya kwanza habari za viwanja vya Sauti ya Uponyaji ulizipata wapi?
Nilizipata kwa rafiki yangu anaishi Mafifi huko.
Okay.
Alikuwa ni mpangaji mwenzangu.
Mm.
Kwa hiyo akawa ametokwa na mabaka mabaka kama nyoka hivi.
Mm.
Akawa amehangaika sana, amehangaika. Sasa siku hiyo aliporudi asubuhi alipoamka akaniambia leo nimelala sana, yani kiasi kwamba hata sijaweza kuwahi kuamka.
Mm.
Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Akasema jana nilienda Sauti ya Uponyaji Mkimbizi.
Okay.
Nikamwambia Mkimbizi kwa nani?
Mm.
Akasema kwa Nabii Mmasi.
Mm.
Nikamwambia huko tutakuwa tunaenda wote.
Okay.
Basi kwa hiyo nikamwacha anaendelea kwenda, mimi nikaa nimehama kule, nikahamia Lugalo huko juu huko.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipokuja kupatwa mimi na tatizo la mdogo wangu, nikaona na mimi suluhisho kubwa ni kwenda tu viwanja vya Sauti ya Uponyaji.
Mm. Eh. Aha, mdogo wako alikuwa anafanya nini?
Mdogo wangu alikuwa kama amechanganyikiwa hivi.
Eh. Alikuwa na matatizo ya akili. Okay. Kwa hiyo ulipomfikisha pale viwanja vya Sauti ya Uponyaji ikawaje?
Nilimfikisha viwanja vya Sauti ya Uponyaji, mdogo wangu anaitwa Gaspar Alois Chuwa.
Okay.
Kwa hiyo nilipomfikisha pale nikapiga simu kwa mchungaji Alex.
Mm. Eh.
Kwa hiyo Alex alipokuja pale tukafanyiwa maombi, mpaka sasa hivi yuko vizuri kabisa.
Anaendelea vizuri.
Ndio.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja Violet amekuwapo viwanjani, lakini ni nini kilimfanya aendelee kuwepo viwanjani mbali na tatizo la kuchanganyikiwa kwa mdogo wake?
Violet.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukatueleza vitu ambavyo vilikufanya sasa mbali na hilo tatizo la mdogo wako kuwa na matatizo hayo ya akili, kuchanganyikiwa, tatizo gani ambalo lilikuwa linakusumbua sasa mpaka ukaendelea, kwa hiyo ukaona kuna haja ya kuendelea kwa viwanja vya Sauti ya Uponyaji?
Nikaona nina haja ya kuendelea Sauti ya Uponyaji kwa sababu mimi nina mtoto mkubwa.
Eh.
Ambaye mtoto wangu mkubwa nilipokuwa nimempata yani kuanzia akiwa na wiki moja, mimi nilikuwa ni mtu wa kukaga kwa waganga tu.
Mm. Eh. Ulikuwa unakaa kwa waganga.
Ndio, natibiwa na huyo mtoto.
Mtoto ndo alikuwa anaumwa au wewe ndo ulikuwa unaumwa?
Mtoto anaumwa, yani anaumwa akasema maziwa yangu machafu, anaharisha.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa mtu wa kwenda udini, kurudi kwa waganga, inafikia mahala mpaka nahamia kwa mganga.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nikaona haina haja tena ya kuwa mimi naendelea tena kwenda, bora tu nitulie hapa hapa.
Mm. Kwa waganga. Okay.
Ndio.
Huyo wakati unafika viwanja vya Sauti ya Uponyaji mwanao alikuwa bado ananyonya?
Hapana, alikuwa mkubwa tu, kwa hiyo nilikuwa najua lazima ipo siku nitakuja kuwa na mtoto mwingine atakuja kunisumbua. Sasa kwa nini niendelee kusumbuka?
Aha. Okay.
Ni bora nitulie hapa hapa.
Ukaendelea kuwepo viwanja vya Sauti ya Uponyaji.
Ndio.
Okay. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili pengine ambalo lilikufanya uendelee kuwepo pale viwanja vya Sauti ya Uponyaji.
Jambo la pili, mume wangu mimi aliniacha ndani ya miaka kama 10 hivi.
Eh. Alikutelekeza.
Ndio.
Eh.
Nilipoanza tu kwenda Sauti ya Uponyaji pale, nilikuwa nanunua nilikuwa nanunua maji alafu na pipi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo yale maji nikaa naambia, we maji mimi naoga, we maji nakunywa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nakunywa ya maji yatamrudisha mume wangu, nitaoga, pipi nitakula.
Eh.
Nataka pipi ilivyo itamu na maisha yawe matamu kama ilivyo hii pipi. Kwa hiyo mume wangu ndio.
Wakati unakuwa unazungumza hivyo.
Kwa hiyo mume wangu aliweza kurudi, yupo mpaka saa hizi, maisha yanaendelea, amani ipo ya kutosha.
Ehe. Kwa mpaka saizi mna amani kabisa kwenye ndoa yako na
Mpaka tumepata na mtoto mwingine tena.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, hilo ni jambo la pili ambalo limekufanya. Jambo jingine la tatu pengine Violet ambalo lilikufanya uendelee kuwepo viwanja vya Sauti ya Uponyaji.
Jambo la tatu lililonifanya niendelee kuwepo viwanja vya Sauti ya Uponyaji ni nilikuwa sipati mtoto tena
Mm. Aha.
ndani ya miaka hiyo yote 11.
Ulikuwa haujabahatika tena kupata mtoto.
Sijabahatika tena. Wakasema